Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Tumuombe na kumsifu daima Bwana wetu, ambaye katika maongozi yake matakatifu aliyependa kujulikana kama mwana wa seremala. Ahimidiwe Mungu sasa na hata milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, utimilifu wa baraka unashuka kutoka kwako, na kwako zinapanda sala zetu za kukusifu. Kwa wema wako walinde watumishi wako hawa waliosimama hapa mbele yako kwa imani na uchaji. Wamechukua kifaa hiki cha usafiri, gari hili. Wajalie ili wanapofanya kazi na wanapotumia gari hili kwa juhudi, washiriki katika kuboresha uumbaji wako, wayafanye maisha yako na familia zao yawe bora. Wajibidishe vya kutosha kuyawezesha maendeleo ya jamii ya binadamu na kutukuza daima utukufu wa jina lako. Tunaomba sasa Baba, ubariki gari hili, chombo hiki cha usafiri, na wote watakaolitumia wajaliwe neema na baraka zako, wawe salama siku zote za maisha yao na wakinge na hatari zote za roho na za kimwili. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Frateri Jebra, tafadhali njoo kwenye gari mara moja. Frateri Jebra au Vincent, naomba mlete funguo ya gari, changamka popote ulipo. Vincent, Frateri Jebra, sogea kwenye gari tafadhali. Popote ulipo harakisha kuja.
Jamaa angekaa sehemu moja atumie.
Naam, ni furaha iliyoje hapa. Gari linafunguliwa bonnet, milango wazi, wana maua vigelegele tena. Wana maua, piga kelele. Mhashamu Askofu anaingia na gari
Tayari imekwisha pokea moto, vigelegele tena wana maua. Msumari uko sawa sawa hapa. Vigelegele maua.
Sasa kitakachofuata ni paroko atakabidhiwa funguo. Funguo maana yake ni gari. Kwa hiyo nyota zote zinaongozwa hapa na wakili wa askofu, ndio anakabidhi funguo za gari hii maalum kabisa. Makofi na vigelegele vya kutosha.